Nitamkaribisha mama yangu kwenye tamthilia na mama yangu mdogo ambaye na mjomba wangu pia, lakini wanaomangamanga na wenyewe. Karibu sana Kungwi Mama Love, mama wa kuuza dawa za nguvu za kiume, lakini karibu na mjomba. Hapo usichoelewe nini wewe, kitu usichoelewe.
Ameelewa, sema ubishi.
Ubishi. Bwana. Hao wanataka sasa kutoa mahali kwenye chuma kama hichi mtihani. Karibuni sana, na hawa ndio watakuwa wasanii wangu wa mwisho. Baada ya hapo nitaikaribisha Amadi kwa ajili ya kutukaribisha crew na kutoa neno moja la shukrani kuambia waandishi wa habari. Jamani, tusamehe pale ambapo tunateleza, lakini kama naenda sawa sawa basi ndio Mungu amepanga hivyo. Karibu sana Kungwi Mama Love. Mama lakini okay, sio mbaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Salma Marshad aka Mama Love Kungwi, le superwoman mwenyewe kabisa, wajua viwango. Mimi nadhani mmenizoea kuuza kashata hivi. Habari zenu watoto wangu wazuri wote, lakini safari hii sio habari zenu watoto wangu wazuri, habari yako mara hii. Bwana huyu jamaa mnayemuona hapa ananifukuzia fukuzia, lakini akiniangalia mimi kwanza utaniweza? Hebu nitizame kwanza.
Nimenasa hapa tayari.
Umeniona? Mimi kwenye tamthilia ya Bakora nimeekti kama mamake mdogo Mabula. Huyu mtoto wangu bwana Mama's Boy kama alivyosema, lakini mimi nimeekti kama mbea mbea fulani hivi, mfitinishaji fitinishaji hivi, yani niko hivyo, lakini kiukweli siko hivyo. Na niseme series ya Bakora imenifanya kuwa nijue vitu vingi. Sijawahi kukesha usiku kucha kwa kuekti, ndio mara yangu ya kwanza. Hicho kitu sijawahi kukifikiria. Kila nikifikiria Mwanza, nimekaa siku 15, nimeacha nyumba yangu, nimeacha usingizi wangu, nimekaa kwenye bonge la apartment ambalo sijawahi kulifikiria. Nimeekti vitu ambavyo mpaka sasa hivi najiuliza ni mimi kweli ama sio. Nilikuwa nashuka kwenye mawe, yani kuna sehemu nafikiri nilikuwa nahisi sijui nitaanguka, sijui nitakufa hapa, lakini ni kweli nimeweza. Na niseme kuwa ambaye hana king'amuzi nitamnunulia leo. Ambaye hana king'amuzi leo nitamnunulia aangalie Bakora series. Bakora series ni zaidi ya Bakora. Kama wanavyosema inakwenda kuchapa, inakwenda kuwaumiza watu. Na niseme kweli hakuna tamthilia yoyote itakayoleta fyoko wala fyoko fyoko. Hii ndio itakuwa kiboko ya maangamizi. Sisi ni jeshi. Ni jeshi limetoka huko kwenye vita vyake na sasa ndio tunafanya maangamizi. Lakini huyu bwana mnamuona huyu, mimi nataka mumwangalie vizuri. Huyu anajifanya yeye shemegi, kazi yake kunifuatia fuatia tu. Afu leo umevaa suti umependeza.
Kwani umenionaje kwani?
Leo umependeza sana.
Asante sana.
Jamani, sina la kuambia zaidi. Mimi niseme tuangalie Bakora, na nataka nimwachie Mafiksi hapa. Na kama jina lake lilivyo Mafiksi, ana fiksi fiksi huyu.
Asalamu alaykum. Wazima wote. Wengi mnajua ni fundi, sura kazi, sura kutisha kikojozi, mwanaume anajitunza, hajawahi kuingia guest. Ukibisha umebisha kwa sababu ukae na mimi. Lakini kubwa kabisa mimi nimshukuru kwanza kiungo mkabaji, mwamba, sniper, Gabo. Jomba langu. Lakini bwana, kwenye hili jambo ni kubwa, maana nashindwa, sijui ningeongea Kiingereza lakini naona kuna mambo mengi wengine sijui. Lakini kwenye jambo hili ni jambo la moto, ni jambo ambalo lisemeki. Naamini kama mtatoa ushuhuda kwa watu ambao wanakwenda kupelekwa hili jambo, basi kwanza tuwape na msamaha. Ukimkuta mkeo kaunguza mboga, usimlaumu. Kitu ni cha moto, nakwambia cha moto manake ni cha moto. Ukimwona mtu mzima anaongea na cha moto, kama ni uchawi manake unapulizwa hivyo, alafu unaambiwa kabisa wewe kishafariki, mzikeni saa 7, saa 10 wafiki. Usanielewa? Mimi sina mengi, lakini moto kuanzia saa 1, si ndio mjomba? Basi mimi nashukuru. Kuna viungo naona katika mashambulizi, hata ile vita kuna mchoro wa vita, mnajua kabisa sniper atakaa pale, alafu mtu anayemlinda rais anakaa hapa, alafu kuna mtu mmoja atakaa pembeni pale kwa ajili ya kuangalia tu, alafu kuna mtu atakuwa anashika. Nyinyi vita mnaijua. Kwa hiyo katika vita jeshi limeenda kufanya kazi.
Na tumerudi na ushindi, lakini bado kuna kazi nyingine. Season 2. Ndio maana umekuta kuna baadhi ya wanajeshi tumeweza, mheshimiwa akawatambulisha hapa, huyo atakuwa mdogo wake bidada. Kwa hiyo katika vita hiyo ya pili, maana yake hiyo vita inakuja, yani inakuja, siwezi nikaisimulia kwa sababu nahisi kwamba kuna nafsi za watu sasa kachomoka. Umeelewa? Mimi namshukuru sana kiongozi. Nimemaliza. Tuko pamoja.
Na mimi kila nikimkumbuka roho yangu inauma sana, lakini Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Asante sana Gabo.
Imefanya hivyo vibwanga na kila kitu ambao watakuja Bwana Mapua. Lakini before Bwana Mapua kuna mtu ambaye alikuwa mshindi wa pili BSS nafikiri. Atakuja hapa, yeye ndo kafanya soundtrack, atamtambulisha producer wake, alafu atatuambia kafanya nini, alafu baada ya hapo atupe kionjo. Baada ya hapo mic itarudi kwa Mapua kwa ajili ya kukaribisha timu yake. Asante sana, karibu Absalo. Nani Jimmy scriptwriter.
Hizi jamani. Wakubwa zangu shikamoni. Mimi kwa majina kama mnavyonifahamu naitwa Salu. Nimepata bahati ya kuwa msanii ambaye nimefanya soundtrack za Bakora, baadhi ya soundtrack ambazo zipo. Na kwanza kabisa napenda kumshukuru mkurugenzi kakaangu Gabo pamoja na timu nzima ya Gabs Media kwa kuniona na kunipa nafasi hii. Mimi niseme tu kwamba kakaangu Gabo amebeba maono makubwa sana. Nimekaa naye siku chache, nimezungumza naye, lakini naona kabisa ni mtu ambaye ana mambo makubwa na mazito. Uwezo wangu hata unashindwa namna ya nikikaa naye nashindwa, yani nachoka hata unajua kukaa na mtu mzima anakuambia vitu vikubwa, unashindwa hata namna ya kushare naye ideas, lakini ana mambo mazito sana ambayo natakiwa mzingatie kwenye tasnia yetu hii. Na nakumbuka mara ya kwanza mimi kumuona mpaka nikawa natamani kuigiza kipindi kile kwenye ile tamthilia bado natafuta ile. Ile ulikuwa unatia kimakonde ile nilikuwa naitizama ile kipindi hiko. So nilitegemea pia kwenye hii Bakora, kwa sababu tumeigiza Mwanza kidogo, tutie kisukuma fulani pale abantu balole gete kwamba washili hui kazi. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana sana, na nimeimba pale pia Kisukuma mtakisikia, nimechapa mle ndani. Kama kuna ndugu zangu Wasukuma tuendelee kufuatilia. Najua ndugu zangu Wasukuma wapo na watasikia vitu vyetu. Na hatujaachwa mbali, Wasukuma tupo na sisi tunaendelea kuwakilisha vyema kabisa. Kwangu mimi kama msanii, hizi sio soundtrack tu kwamba nimefanya tu kama nyimbo kawaida. Mimi nilichukua kama fursa, kama nafasi ya kuwa sehemu ya hadithi ya hii tamthilia yetu ya Bakora. Kwa hivyo sijachukulia poa, nimefanya kazi kubwa kwa uweledi zaidi hata ya jinsi ambavyo nimewahi kufanya, kwa sababu mimi bado ni mchanga kwenye muziki. Kwa hivyo nikipata nafasi kama hii naitumia vilivyo, kama mnavyonijua jamani. Mimi huwa sinaga jambo dogo. Mimi ukinipa nafasi ya kushika mic kufanya kitu mbele yako kinachohusu na muziki, simzidi Barnaba tu, lakini vinginevyo unaweza ukanipa hata gari yako ulokuja nayo usiku huu. So nimshukuru sana my brother once again, na nawakaribisha sana Watanzania kuitizama tamthilia yetu ya Bakora. Nafikiri sasa niache kuongea sana ndugu yangu. Kama unazo hapo unaweza ukachapa kidogo ili uendelee kusikiliza ni nini nimefanya huko ndani. Na Bakora Band